Kama tunavyoona, hii ni dua kubwa sana, ni dua kubwa sana kwa ajili ya kinga. Itakuwa ni maajabu mtu unamiliki milioni 10 ushindwe kununua kondoo 150,000 ukafanyiwa kinga kubwa kama hii. Hii ni dua ya kinga, dua ambayo kwamba inakukinga wewe dhidi ya uadui, inakukinga na wachawi, inakukinga na kila aina hasadi na husuda zinazotoka kwa watu wabaya wasiopenda maendeleo ya watu. Sasa hii ni dua tunakaanga kupitia kisomo kikubwa cha Ahlal Badri. Ni dua nzito sana, kisha itatolewa sadaka kwa watu ambao ni watu wa yatima ili waweze kunufaika na hii sadaka. Kila watakapokuwa wakishukuru kwa Mwenyezi Mungu akisema alhamdulillah, basi na wewe mambo yako yanafunguka, ile kinga inazidi kuwa imara kwako wewe, inakukinga na uchawi na hasadi zinazotoka pande zote za dunia, kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Sasa Dr. Kassim leo niko hapa kwa ajili ya kukamilisha jambo hili la dua hii ya kinga. Yaani inakuwa ni miujiza. Unaona mtu ana milioni 50, 20 ziko kwenye saving account ya benki, alafu ashindwa kununua kondoa shilingi 150,000 kutoa sadaka kwa ajili ya kinga yake. Hii ni maajabu makubwa sana ndugu zangu. Kwa kulipata mawasiliano yangu ni 0713462626. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.